Habari yako tena, nina furaha sana na furaha sana. Inawezekana ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya YouTube, lakini inawezekana unaendelea kufuatilia siku kwa siku. Ninayo furaha sana kwa ajili yako. Nikukumbushe, endelea kusubscribe, lakini bonyeza alama ya kengele ili kila muda uweze kupata kwa wakati yale yatakayokuwa yanajiri. Nikukumbushe, katika channel hii ya YouTube kutakuwa na mashauri mbalimbali yahusuyo muziki, lakini kutakuwa na nyimbo zitakuwa zikikujia, lakini pia kutakuwa na licha ya nyimbo kutakuwa na mafunzo kadha wa kadha kwa njia ya vitendo. Kwa hiyo mwimbaji, mwalimu, msikilizaji, wote mnaalikwa kufuatana nami. Leo tuna jambo jingine la msingi sana la kuweza kuzungumzia, mbinu tano zinazosaidia kuongoza kwaya. Mara kadhaa nimekutana na mbinu tofauti tofauti katika kuongoza kwaya, hasa ya watu wazima. Nimekutana na taratibu nyingi sana zilizokuwa zimewekwa mahali mahali kusaidia kuongoza kwaya. Liko eneo ambalo mimi nitajikita hasa, lakini kuna vitu nimekutana navyo. Kwa mfano, ukichelewa lazima uzunguke kanisa mara mbili. Je, pendwa mtazamaji na msikilizaji, ulishawahi kuisikia mbinu hiyo? Ukichelewa uje na 500. Ukichelewa, na hata hivi ninaposema kuna mtu anacheka kwa sababu yawezekana yalishamkuta kwa kuchelewa kwake, aidha jana tu amezunguka kanisa. Ukichelewa utaruka kichura kuzunguka mwembe. Haya mambo yote zimekuwa ni mbinu kadhaa zinazotumika kufikiri ya kwamba tunaweza kupiga hatua kusogea mahali fulani. Mbinu tano zitakazokusaidia katika kuongoza kwaya ya watu wazima. Leo mimi nitazungumza hasa na mwalimu, lakini hii haimaanishi ya kwamba wewe ambaye sio mwalimu utoke usisikilize. Leo ni mwanakwaya, kesho ni mwalimu. Lakini pia kwa kusikiliza kwako utakuwa sehemu ya kuwapatia wengine taarifa. Yawezekana rafiki yako ni mwalimu, ukamjulisha pia. Mbinu tano za kusaidia kuongoza kwaya. Leo nitashughulika na mwalimu. Wakati fulani nimekutana na walimu wenzangu wakisema kwaya inayofundisha haieleweki, nimewafundisha muda mrefu hawasikii, hawabadiliki, wako pale pale, napambana, wanachelewa, hawaji kwa wakati, vitu vingi namna hiyo. Na imempelekea mwalimu kuwa mkali wakati fulani, naye ni binadamu, anafoka, anawatukana wakati fulani, hivyo kwa sababu ya ubinadamu. Lakini lazima tuitambue saikolojia ya kushughulika na watu wazima. Mtu mzima hafokewi. Mtu mzima hafokewi. Mtu mzima hatukanwi hadharani. Mtu mzima halazimishwi. Mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima, kama nilivyosema, hatukani. Kwa jitahidi kuyazingatia sana mambo hayo. Lakini kingine, kumbuka wewe mwalimu, unaposhughulika na watu wazima, hili ni eneo tu dogo ambalo Mungu amekujalia kulifahamu. Nao wana mambo mengi wanayoyafahamu ambao wewe huyafahamu. Kwa hiyo namna ambavyo ungeweza kwenda navyo, kuna wakati nao watahitajika kuwa walimu kwako kwenye mambo na sekta fulani. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kuenenda hapa. Mbinu tano za kusaidia sasa kuongoza kwa watu wazima. Moja, mwalimu mwenzangu, ongeza kasi ya kufundisha nyimbo mpya. Unapoongeza kasi ya kufundisha nyimbo mpya, zisiwe na ratiba maalum. Hii mbinu mimi ninaipenda sana. Nina share mbinu ambazo wakati fulani nami nimekuwa nikizitumia. Ongeza kasi ya kufundisha nyimbo mpya, lakini zisiwe na ratiba maalum ya ufundishaji wake. Kwa nini nasema hivi? Kuna wanakwaya bwana wanakuja kwenye mazoezi kwa matukio. Leo kuna wimbo mpya unafundishwa, leo kuna jambo fulani linafanyika, leo jambo fulani. Nyimbo mpya zimekuwa sehemu ya kuwaunganisha sana wanakwaya, kuwafanya wapate ari ya kuja zoezini. Unaposhughulika na hii kwaya watu wazima, hakikisha mara kadhaa unapata nyimbo mpya za kuwafundisha.
ila zisiwe na ratiba maalum. Leo wamekuja zoezini, wanajua tutakuwa na zoezi la kawaida tu, halafu mara baada ya hapo siku hiyo unanyanyuka na wimbo mpya. Kuna watu hawakuja, hawa waliopo watapeleka salamu. Tena ikiwezekana unataka kutibu swala la watu kuchelewa, wimbo mpya unakuwa wa kwanza kufundishwa. Zoezi ni saa 10 au saa 10:30, anza na wimbo mpya. Wachelewaji wana tabia ya kuja saa 11 au saa 12, mpaka saa 12 mnaendelea na nyimbo za kawaida. Unaona ni namna fulani mtu mzima hujamtukana, hujamfokea, lakini kama ana akili timamu, anaona aibu, inabidi sasa aanze kujipanga. Na kwa sababu hauna ratiba maalum, kuna siku atakuja kwa kuwa fundisha tena, leo ni zoezi la kawaida, siku nyingine, lakini hakikisha unaongeza kasi ya nyimbo mpya. Jambo nyingine la pili, tumia udhaifu wao kwaya kuongeza ubunifu wako. Mfano, naomba nirudie tena njia hii. Tumia udhaifu wao kuongeza ubunifu wako. Mfano, umeitisha zoezi, wamekuja, umeitisha kwaya watu 30, halafu wamekuja watu wawili zoezini. Kwanza inaumiza moyo. Naumiza moyo, nimeitisha watu zoezi, wameishia watu wawili tu. Ni rahisi walimu wengi anasusia, leo hatufanyi zoezi na hivyo na rudini, kwaya gani hii, hamna nidhamu, hamniheshimu. Ni kweli. Ninaomba ni kuongeze kitu. Tumia huo udhaifu kuongeza ubunifu. Hao watu wawili walioamua kuja zoezini siku hiyo, haijalishi wana uwezo wa kuimba, hawana uwezo wa kuimba, shughulika nao tena kwa zoezi la makini sana. Kwa nini nasema hivyo? Mbinu hii ina matunda sana. Hawa watapeleka taarifa, zoezi nililolifanya leo sijawahi kulifanya. Alafu akiulizwa mlikuwa wangapi? Tulikuwa wawili. Mwalimu akafanya zoezi? Ndiyo. Kwa hiyo hii inapeleka ujumbe ya kwamba mwalimu haangalii watu, mwalimu yuko serious na kazi. Kwa hiyo mwalimu wenzangu, tumia udhaifu huo wewe kuongeza vitu fulani na maarifa fulani na kujiimarisha zaidi, lakini tumia wakati huo kufikiri kwa nini hawafiki, lakini siwe muda wa kususia. Mbinu ya tatu na ya makini kabisa, wasikilize waimbaji moja moja. Wasikilize waimbaji moja moja. Hapa inamaanisha nini? Pata muda wa kuwa msikivu kwa waimbaji, kumpatia nafasi. Kuna mtu amekuja kwenye kwaya hapo, kwanza hajiamini, haamini kama anaweza kuimba, aliletwa tu na rafiki yake. Siku zote ukifundisha kwaya kama kwaya, huyo mtu atakosa hamasa ya kuona umuhimu wake wa kuwepo katika kundi hilo. Cha kufanya, pata muda fulani wa kushughulika na mwimbaji mmoja mmoja, mfahamu, jenga naye urafiki, tie moyo, mfanye aone wa muhimu. Watu wazima hawa kwenye kwaya wanapenda sana wanapothaminiwa na mwalimu kuliko hata na kiongozi yoyote. Mwalimu akimthamini mwanakwaya, mwanakwaya ataipenda kwaya. Mbinu ya nne, usiweke matabaka. Kwaya nyingi makanisani, kwaya za watu wazima zina matabaka. Hawa wenye uwezo, hawa wasio na uwezo, hawa wanaojua kusolo, hawa wasiojua kusolo, hawa wanaweza kuimba kitu fulani, hawa wasiojua, hawa waliotoka mahali fulani, hawa. Sikiliza mwalimu unapokuwa hapo. Na wakati fulani kuna tabaka baya zaidi huwa linajitokeza. Kuna watu wanasema hawa wa mwalimu, hawa sio wa mwalimu. Mwalimu mwenzangu, huwa matabaka, kuwa sehemu ya kuwakutanisha. Inawezekana wakang'ang'ania matabaka yao, ila usijifungamanishe. Kuwa sehemu ya kuwaunganisha ni mbinu ya msingi sana. Usiwe na tabaka, waunganishe wanakwaya. Mbinu ya mwisho ambayo ndio ya muhimu sana, waombee wanakwaya wako. Naongea na walimu wanaofundisha kwaya makanisani, waombee wanakwaya wako.
Pata muda hata wa kuwataja majina mbele za Mungu wako. Najua wengi tunaosikiliza tunaamini katika Mungu. Mwalimu, pata muda wa kuombea kwaya ili usitumie nguvu kubwa sana kuliko kumuuliza Mungu aliyewasukuma hawa, aliyewapa kipaji, aliyewapa maarifa. Mbinu hizi tano zitakusaidia kushughulika na kwaya ya watu wazima. Ongeza kasi ya kufundisha nyimbo mpya zisizo na ratiba maalum. Leo tunaibuka hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanatamani kufika zoezi la kila siku. Pili, nikakwambia tumia udhaifu wao kuongeza ubunifu wako. Lakini wasikilize waimbaji moja moja, yani pata muda wa kumfahamu moja moja. Nne, usiwe na matabaka. Tano, tegemea Mungu. Endelea kusubscribe katika channel hii. Tutaendelea kupata mambo mengi. Ziko nyimbo zitakujia kupitia channel hii na mashauri mbalimbali yakiendelea, lakini kutakuwa na mafunzo kwa vitendo. Usisahau pia. Lakini ikiwa una maoni na ushauri, niandikie katika comments, niko tayari.